E bwana, nadhani sote tunakumbuka ile interview ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya baada tu ya kuachana na Diamond kwenye jarida moja la huko nchini kwao Kenya ambalo linaitwa The True Love East Africa Magazine. Aliweza kufunguka kwamba yeye bwana pale alipo hapendi kumposti posti mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawezi kujua kwamba kwa baadaye huyo mtoto atakuja kuwa nani. Maybe atakuja kuwa rais, maybe atakuja kuwa waziri, maybe atakuja kuwa mbunge mkubwa tu. Sasa hizo picha ambazo zitakuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za utotoni maybe zikamuaffect kwa namna moja au nyingine. So anadai kwamba pale alipo hapendi kuingilia matakwa ya mtoto wake. Maybe atakapokuja kukua mwenyewe ndo atakapoamua kwamba je, ni posti picha mitandaoni au rahasha. Maybe kwa hiki cheo ambacho ninacho mimi kinanifaa kuposti picha mitandaoni au rahasha. Watu wengi walisema kwamba Tanasha Donna Oketch kajibu hilo swali kwa ufasaha, kwa sababu ni kweli ukipita kwenye mitandao ya kijamii huwezi ukakutana na picha nyingi nyingi za Nasibu Junior. Ni kwa sababu tu mama yake waga haposti posti sana picha za mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba Tanasha Donna Oketch amefail, amedanganya, ameogopa tu kumposti mtoto wake ni kwa sababu yule mtoto akimposti maneno ya watu yanakuwa ni mengi sana, tena yale maneno ya shombo. Unajua kuna wengine ambao wanamfananisha Nasibu Junior na Mwijaku, kuna mwingine wanamfananisha na Piele, kuna mwingine wanamfananisha sijui na nani, yani kila mmoja anamfananisha yule mtoto na mtu wake ambaye anamjua yeye. So Tanasha Donna Oketch maybe kilikuwa pia ni kigezo cha yeye kutomposti yule mtoto mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, lakini sababu yake kubwa ambayo yeye aliweza kuzungumza ni kwamba yule mtoto maybe hapo kwa baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa sana, so akiwa anamposti posti kwenye mitandao ya kijamii sometime inakuwa sio good, au sio? Sasa video ambayo kwa sasa hivi inaonekana kusambaa sana, na hii video inaonekana ni kwamba aliposti kwenye Insta story na ikimuonesha Nasibu Junior akiwa naye, alafu design kama yule mtoto mdomo wake kama kachama hivi au si? Kama ambavyo namuona hapo Tanasha Donna Oketch anajaribu kufunika, lakini ndio hivyo mtoto hataki kuelewa. Na Tanasha Donna Oketch anasemaga kwamba Nasibu Junior ni kauzu kweli kweli, yani waga si mtoto fulani hivi wa kucheka cheka ovyo ovyo, ni mtu fulani hivi ambaye yuko kimya masaa yote alafu yuko serious. Sasa moja kati ya peji ya udaku ikachukua ile video na kuja kuposti, alafu akaandika kwamba watoto wa Diamond wote midomo kama baba yao, watoto wa Dai wote midomo kama baba yao tu, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Na kweli ukiangalia Nillan, ukamwangalia Dylan ndo kidogo wanasemaga midomo yake si kama ya babake, lakini Nillan pamoja na huyu Nasibu Junior design kama midomo inafanana kabisa na ya baba au sio? So huyu hapa anasema kwamba watoto wote wa Diamond midomo yao ni kama vile babao. Naona hapa comment za watu ni nyingi kwa kweli. Kuna huyu hapa anasema kwamba naona mama anajitahidi kufunika lakini wapi? Unaona kwamba Tanasha Donna Oketch anajitahidi kufunika mdomo lakini wapi, hautaki kufunikika. Kuna mwingine hapa anasema kwamba we Tanasha, huyo mtoto ana tatizo la kutoa ulimi nje, au sio? Anasema kwamba lakini kadri anavyozidi kukua litaisha tu, watu wazima wanajua, muulize bibi yake. Kwamba kama mtoto ana tatizo la kutoa ulimi nje, maana yake ni kwamba labda afuniki mdomo na nini. So anadai kwamba kadri siku zinavyozidi kusonga mbele akakua, hilo tatizo litaisha. Anasema waulizeni watu wazima wanaelewa, au bibi yake. Kuna mwingine akisema kwamba huyo ndo mwanae kabisa, yani hii ndo WCB CEO kabisa yani, au sio? Kwamba eti huyo mtoto ndo WCB CEO kabisa. Anadai kwamba huyo ndo chata copyright ya Diamond, au sio? Ya wale wengine wote design kama anafojifoji tu, lakini kwa huyo mtoto ambaye ni Nasibu Junior ni copyright kabisa chata ya Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu Baba nisaidie nipite salama katika hii post ya huyo mtoto, waja wanatulazimisha tu dhambi na watoto wao wenyewe sura zao throwback TBT. Da, anasema kwamba Mungu Baba nisaidie nipite salama katika hii posti ya huyo mtoto, waja wanatulazimisha dhambi tu, watoto wao wenyewe sura zao throwback TBT. Kuna mwingine akasema kwamba ana tatizo kuanzia akiwa mdogo huwa afungi mdomo.
Kwamba huyo mtoto ana tatizo kuanzia akiwa mdogo, waga afumbi mdomo. Kuna mwingine akasema kwamba huyo mtoto ni sura ya Diamond haki, yani Diamond anasema kwamba yani Diamond hapa hakuibiwa mtoto, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba we Hamisa, anasema wa Hamisa tu ndo amekosa domo, yani mtoto wa Hamisa ambaye ni anaitwa Dylan design kama yeye tu ndo hana mdomo, au sio? Lakini Nillan, Tiffah, Nasibu Junior wote design kama midomo zao ni mikubwa kama ya babao. Kuna mwingine akasema kwamba domo la fungwa halifungiki, domo la fungwa lakini halifungiki, yani huyo mtoto ni Diamond copyright. Kuna mwingine akasema kwamba ulimi vipi jamani, kama kala sabuni au pilipili hivi. Na Tanasha Donna Oketch mimi sijui ni nini ambacho kilimsibu mpaka akaamua kuposti picha kama hiyo kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha design kama mtoto wake yupo mdomo wazi, wakati anajua kabisa kwamba waja au wale wa Mbeya kazi yao waga ni kuchonga tu. Kuna mwingine akasema kwamba huyu hapa hajaibiwa hata robo, yani huyo mtoto hajaibiwa hata robo. Kuna mwingine akasema kwamba ulimi kuwa nje kwa mtoto ni tatizo jamani, ulimi kuwa nje kwa mtoto ni tatizo jamani. Kuna mwingine akasema kwamba tangu mdogo ulimi wake uko nje. Kuna mwingine akasema kwamba huyo mtoto ana tatizo, huo ulimi hauko sawa, ashughulikiwa mapema. Kuna mwingine akasema kwamba huu nasema kwamba huu si tu macho, I don't know, sijui kaandika nini, lakini kuna mwingine akasema kwamba wamchunge na inzi tu asiingie mdomoni, wamchunge na inzi tu asiingie mdomoni. Kuna mwingine akasema kwamba napita tu nikivunjika miguu, napita tu nikivunjika miguu. Kuna mwingine akasema kwamba yani hapo Pierre mtupu, Mungu nisamee mimi. Eti yani hapo ni Pierre mtupu, Mungu nisamee mimi. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku boy. Kuna mwingine akasema kwamba huyu itakuwa kapewa pilipili ndio maana kauachia hivi. Kuna mwingine akasema kwamba machikini, anasema machikini kibebe, eti ndo maskini kibebe. Kuna mwingine akasema kwamba huyu mtoto alizaliwa na hilo tatizo but vile anakuwa litakuwa sawa tu, au sio? Kwamba huyo mtoto kazaliwa na hilo tatizo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele hilo tatizo litakuwa sawa tu. Kuna mwingine akasema kwamba hilo ni tatizo, ila kadri anavyokuwa ataacha. Kuna mwingine akasema kwamba kazuri kameanza kuwa KHB. Kuna mwingine akasema kwamba da Pierre mtupu. Kuna mwingine akasema kwamba mdomo mikubwa nayo ina majanga yake jamani. Kuna mwingine akasema kwamba tatizo lake sio mdomo, tatizo lake ni ulimi. Hakuna mtoto wa Diamond aliyekuwa anatoa ulimi nje. Hope kadri atakavyozidi kukua litaisha tu, au sio? Ya kwamba hilo tatizo la ulimi hakuna mtoto wa Diamond ambaye lishawahi kumkuta, lakini limemkuta Nasibu Junior. Lakini anadai kwamba kadri siku zinavyozidi kusonga mbele hilo tatizo litaisha tu. Kuna mwingine akasema kwamba huyo mtoto apelekwe kwa dokta wa watoto, hata afya naona kama hayupo sawa, ni maoni yangu tu. Eti hata kiafya anaonekana hayupo sawa. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hivi ndio mnasema mtoto wa Diamond, mbona tangu mwanzo kafanana naye? Kuna mwingine akasema kwamba wamama mna shida sana. Kuna mwingine akasema kwamba mdomo umeshindwa kufunga, japo mama mtu analazimisha kufunga kwa kidole. Kuna mwingine akasema kwamba walai. Kuna mwingine akasema kwamba wow. Kuna mwingine akasema kwamba huyo naye Kuna mwingine akasema kwamba huyo mtoto mbona hafungagi mdomo jamani? Kwamba huyo mtoto kwa nini afungagi mdomo jamani? Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku tupu hapa. Kwamba mtoto anafanana na Mwijaku copyright. Kuna mwingine akasema kwamba anapenda vile anafanya midomo. Kuna mwingine akasema kwamba mashallah kazuri, tuwekeni timu pembeni. Anasema kwamba aka katoto ni kazuri, tuwekeni matimtimu pembeni. Kuna mwingine akasema kwamba huyu kazidi. Kuna mwingine akasema kwamba domo amerithi kwa kweli. Kuna mwingine akasema kwamba huo ni ulimi ama mdomo. Kuna mwingine akasema kwamba ana tatizo la ulimi. Kuna mwingine akasema kwamba alivyoachia mdomo kama kala pilipili. Kuna mwingine akasema kwamba hapo mwanetu ndio nguvu ya snap inatumika, kwamba hapo mwanetu ndo nguvu ya snap inatumika. Kuna mwingine akasema kwamba kaanza kukua akawa mzuri. Kuna mwingine akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema tena huyu ana mashavu kwa kweli kama vile Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba lina macho mazuri jamani hili toto.
Kuna mwingine akasema kwamba Lidomo, hebu njoni mumuone Mama Dangote, mjukuu wako domo limemlemea. Jamani. Kuna mwingine akasema kwamba ila mtoto ni mzuri sana. Kuna mwingine akasema kwamba huyu mtoto atakuwa ana ulimi mzito sana, akikaa mdomo wazi siku nzima, hivyo mdomo haukauki kweli. Naona hapa comment za watu ni nyingi kwa kweli, lakini nyingi zinasemea kuhusiana na mdomo wa mtoto kwamba ni tatizo, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele litaisha. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.